Hi guys, mambo vipi guys? Leo nataka niwaoneshe mtaani kwetu guys. Unaona hii barabara inatengenezwa. Mwanzo ilikuwa ya vumbi tu, sasa hivi wanatengeneza. Nilikuwa nimekuja Zubara hapo kumwaga taka. Jamani, mnaona maofisi hayo? Mnaotaka kazi jamani, ofisi ndio hizi. Mnaona ofisi hizo? Kama mnataka kazi. Unaona jengo refu hilo hapo, refu lina blue blue. Hapo ndo naishi dada yenu, okay? Mko salama, lakini mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu guys. Alhamdulillah rabbil alamin. So guys, you can see tunapata shida mashagala sasa hivi huko. Unaona? Ukisikia makelele ujue Zubara hili dustbin langu hili hapa. Hili. Natoka kumwaga taka. So, mnaona ndugu zangu, ona jabali linavyochimbwa. Yaani hapa karibia mwaka sasa hivi jamani tunateseka vumbi. Angalia mji ulivyotulia jamani. This is Dubai guys, you can see. Oh wow, amazing Dubai. Kama unataka kazi guys, na hao paka wakosagi hao. Huyo hapo paka. Huku sio wakubwa sana kama Omani. Huyo anaenda zake. Nyau, kam, kam. Huyo anaenda zake mashallah. So guys, nimekuja kumwaga taka. Hii barabara inataka kutengenezwa, ilikuwa ya vumbi. Halafu pia wanataka kuweka gas. Gas ile ya chini kwa chini. Naona kuna gas ile ya chini kwa chini wanataka kuweka ili, ngoja nilibebe ili dude lisiwakere. Wanataka kuweka gasi ya chini kwa chini. Yaani inakuwa inatumika kama ruku. Unajua wenzetu uwezo jamani, ndio jengo langu naliona hilo kudadeki. Humo ndo nakomaga dada yenu. Yaani nina bonge ya jumba. Alafu lina lift ndani sasa. We, amazing. So, pesa inatoka mbali guys, okay? So tukiwatumia pesa zitumieni vizuri jamani, tukiambia fanyeni kitu fulani fanya. Sisi tukagombana, unaona? So guys, hapa unaona kalo hili wamechimba, wameweka mitambo ya chini kwa chini hapa. So itakuja kuwekwa gasi ambayo itatumika kama luku ya umeme. Itakuwa watumii tena mitungi. Hapo sasa kipindi hicho dada yenu nishafanyaje? Itakuwa nishaondoka. Siwezi tena. Unaona guys? Wow. Hii ndio Dubai guys. Huku miji mipya, huku wanakaa wanajeshi watupu huku. Huku unaona? Hii miji ya wanajeshi. Yaani naweza nikasema hivi ni ndani ya miaka miwili hivi kulikuwa kama vile mapori mapori, lakini kwa sababu wenzetu wana pesa, serikali ikisema tu sehemu fulani wanapeleka wanajeshi, basi wakaja wakajenga. Unaona majumba yao ndo maofisi hayo jamani. Karibuni mfanye kazi huku, ndo pesa inapatikana eh. Angalieni dada yenu hilo jumba hilo, kuda dadeki, kuda dadeki, hilo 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 hilo, kuda we kitu hicho. Hey, amazing. Unaona? Hey, we. Hapo sasa ngoja nikupeleke. Unaona hapo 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 chini hapo. Sasa nataka niwaoneshe kazini kwangu. Unaona hapo chini guys? Eh? Angalia hizo tiles. Angalia hapo kama una chini ya gari hapo ndugu yangu. Hapo kote tiles nyeupe. Hebu niambie. Eh. Pesa ya Mwarabu haiendagi ovyo ovyo. Pesa haichukuliwagi ovyo ovyo. Anakuwekea tiles nyeupe mpaka chini. Wow. Mashallah. Hakuona unavyonengeneka sasa kudadeki. Huku kote kunahitajika usafi. Sasa nikaonekana pengine namaliza kazi haraka kwa kujituma, nikapandiwa kama 40. Unakaona hako? Udadadeki we. Unakaona kama 40 yako. Sasa kakimwaga hizi taka ndugu yangu, kila siku unafanya usafi wa kufagia. Nakwambia mikono inaniuma. Eh? Lakini nasema alhamdulillah kwa sababu kamekuwa kakubwa na nakaribia na kuondoka. Yaani huu mti una kela. Kama mtu anaishi kwenye sehemu ya mwarobaini aniambie jamani. Yaani kila siku unaona hapa chini, kila siku unafagia. Mwanzo nilikuwa napata raha kwa sababu gani? Ilikuwa hii barabara haijaanza kutibuliwa tibuliwa hivi. Sasa kwa sasa hivi huwezi kumwaga maji, huwa natumia maji yale mpira wa maji kuanzia ndani kule nje ndani kule napiga maji mpaka huku nje. Sasa hivi huwezi kupiga maji kwa sababu ya hili vumbi. Itakuwa ni haramu, unachezea maji tu, haiwezekani. Sikatazwi, lakini sasa ni haramu, haiwezekani. Kiakili tu ya kawaida kawaida sijaweza. Kwa sababu ukimaliza kupiga maji yale zinakuja hizi gari za kufanya kazi hapa, unaona? Inakuwa sawa tu na bure, unaona? Inakuwa sawa na bure, alafu unakuwa unachezea maji, lazima kidogo at least uwe na ile roho ya huruma, unaona? Huku ndo wanachimba guys. Huku ndo wanachimba.
Nazurulaga mwenzenu kufanya fanya mazoezi, sikatazwi. Sikatazwi kufanya mazoezi, nafanya. Angalia guys, wow. Jamani, hizi ndo ofisi. Leo Alhamisi watu wanakoma. Ukiona magari yamesimama mawili matatu nje ya nyumba. Mi kwangu leo kumepumua. Lakini mimi sisi huku Dubai mpaka Ijumaa watoto wanaenda skuli. Mpaka Ijumaa wanaendaga tu shule. Na kesho pia wataenda shule. So ndugu zangu nawapenda sana, ndio maana naonyesha mazingira yalivyo. Naona mazingira mazuri sana, lakini kazi zao sasa ndugu yangu. Naona hapa ndio kwetu, nyumba yenyewe ndio hiyo hapo, namba yake ndio hiyo, ukija utakutana na hiyo kitu hapo. Jamani, mimi huku nina ving'amuzi kila sehemu. Ngoja niwaoneshe king'amuzi cha kwanza. Yaani nina ving'amuzi kama vyote, nikiongea king'amuzi mnajua. Ngoja tunaenda hivi hivi. Sasa leo zinaonana kamera kwa kamera. Twendeni tuone. Mmekiona hicho kimulimuli hicho? Mmekiona? Yaani viko kila sehemu. Unajua kila sehemu. Yaani huko ndani kuna bonge ya TV dadeki. Unaona? Wow. Jamani, pesa hizi watu wametengenezea pesa, majumba hayo na gharimu mamilioni ya mapesa. Lakini mitaa yao imekaa poa eh. Momote kuna mashagala. Sasa hicho hapo kijumba hichi wenyewe wanakujaga mara moja moja tu. Sasa huyo shagala anakomaga, nyumba ziko mbili. Wanakaa maeneo ya kule, basi anakuja anafanya usafi, anaenda tena kule. Yaani hiyo shughuli ndugu yangu usifanye, labda muwe wawili. Wana tabia moja hawa watu, yani wanaweza wakawa na nyumba mbili, moja bado hawajahamia, wanakuwa wanakuleta, unapiga kazi, unaona, unapiga kazi nyumba hii, kutoka tena mnaenda kule mnapokaaga kule, na kwenyewe wanakufanyisha kazi, unaona. Sasa inakuwa sio eh? Unatumika mara mbili, nikawa ni sawa vile unalipa sehemu mbili, lakini wanakulipa mshahara ule ule. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri. So ukiona watu wanakufanyia hivyo, waambie kabisa hapana, hiyo sio sheria. Eti anakwambia nyumba si ndio ya kwetu hiyo, waambie hapana, nyumba ziko mbili hizo, kama mnataka huko tuhamieni huko huko na huku nisije tena. Unaona, mimi nilimwambiaga nikamwambia usifanye hivyo, wanakuumiza. Sasa sijui alishafikia wapi, na sijamuona siku hizi. So guys, nishawaonyesha mitaa yetu, kuna jengwa vumbi kama kawa. Mmeona jengo la dada yenu ninapoishi, naona mmeshaliona hilo refu hilo, liko na lift ndani. So nawapenda sana, nawatakia Alhamisi njema and Ijumaa mbaraka. Mwenyezi Mungu atuamshe salama tufikie Ijumaa. Okay, nawapenda sana. Say bye bye. Another video guys, msahau kusubscribe, kucomment, kushare and bonyeza alama ya kengele uwe unapata video zangu zikija mpya tu unapata guys. Okay, nawapenda. Bye bye.